Kama hivi hapa unavyoona saizi kimekauka, ila kuna wakati kikifika kinabadilika kabisa, kinamwaga tena maji, kinarudi tena kibichi.
Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV pamoja na Wapende TV. Leo tupo mbele yako na blaza ambaye anasumbuliwa na kidonda cha muda mrefu sana ambacho kimekuwa hakifiki wakati wa kupona, na hivyo basi ameona aweze kutuita na kuweza kueleza swala zima mbele yako wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Eko TV pamoja na Wapende TV, ili kama una ushauri ama una swala lolote ambalo unaweza ukamwambia uweze kumsaidia ili aweze kujua nini mwafaka wa kidonda chake na ni nini suluhisho la kidonda chake katika kukipatia matibabu. Nisiongee mengi, naomba nimpe nafasi ya yeye mwenyewe kuweza kujielezea na kutoa maneno yake kuhusiana na mkasa mzima ambao unamsumbua. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV pamoja na Wapende TV, usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Inakuwaje blaza?
Kama kawa.
Bwana blaza, tumepokea wito wako na kama ulivyotuonyesha nyuma ya kamera kwamba una kidonda ambacho kimekuwa kikikusumbua kwa muda mrefu sana. Labda mimi ningependa kuanza kujua haswa, labda jina lako kwanza, unaitwa nani?
Naitwa James Arnold Mkumbaye.
Na kidonda hicho ambacho tunakiona umekuwa nacho kwa muda gani?
Kidonda kina kama miaka miwili na nusu.
Miaka 2.5 ni mingi sana. Labda imekuwaje mpaka ukakipata kidonda hicho?
Kidonda hiki nilipata ajali tu ya pikipiki.
Na baada ya kupata ajali ukachukua hatua gani, labda baada ya kwenda hospitalini? Labda ungetuelezea kiundani zaidi mkasa mzima na swala zima kuhusiana na kidonda hicho, ili watazamaji waliokuwepo hapa wanakusikiliza waweze kujua nini swala zima linalohusiana na kidonda chako na changamoto ambazo unapitia kupitia kidonda hiki ambacho ulichokuwa nacho.
Yaani hichi kidonda tangu siku nilipopata ajali nilimwaga damu nyingi sana ni mpaka nilifikia kupoteza fahamu. Siku ya kwanza hiyo nilipopata ajali nilichukuliwa nikapelekwa hospitali kikashonwa. Hadi katika kushonwa baada ya siku mbili mbele yani kikafumuka tena, kikamwaga sana damu, nikapoteza tena fahamu, nikapelekwa tena hospitali. Wakasema kwamba kuna baadhi ya nyama za hapa juu zimeharibika, itabidi wazikate. Wakazikata zile nyama pamoja na zile nyuzi walizoshona zile. Kidonda kikafungwa, nikarudishwa tena nyumbani. Siku mbili tena mbele kidonda tena kikafumuka tena, kikamwaga tena damu nyingi mpaka nikapoteza fahamu. Nikachukuliwa tena nikarudishwa tena hospitali. Kurudishwa hospitali nikatibiwa, nilikaa kama mwezi na nusu hospitali. Nilivyotibiwa kilivyoonekana kidogo kina maendeleo mazuri, nikarudishwa nyumbani. Ila kikawa sasa kila baada ya muda yani kinakaa kama hivi kinakauka, siku kikija unakuta kinamwaga maji kinarudi tena vile vile. Kama hivi kinakauka, siku ikifika kinamwaga maji kinarudi tena vile vile. Ndio mpaka hivi unavyoona ni kama leo yani. Kama hivi hapa unavyoona saizi kimekauka, ila kuna wakati kikifika kinabadilika kabisa, kinamwaga tena maji kinarudi tena kibichi.
Yeye au madaktari wanasema labda tatizo ni nini haswa katika kidonda chako?
Wao wanavyosema kwamba kwa sababu hapa kiliingia kioo, wanavyodai kwamba ndani kulikuwa kuna mshipa umekatika. Ila kwamba alishaushona. Sasa nashangaa mambo yanakuwa yanaenda najirudia mpaka saizi unakuta miaka miwili kama na nusu hivi.
Ni kwa makadirio yako labda umetumia gharama kiasi gani katika kutibu kidonda hiki?
Gharama nyingi, yani gharama nyingi. Kwa sababu hizo ruti zote ninazokuambia za hospitali hizo zilikuwa zinahusu hela. Kwa sababu nalazwa hospitali huo mwezi na nusu, kila siku yani mimi nakisafisha hichi kidonda kwa gharama shilingi 20,000. Kila siku enda kwa Mungu. Yaani inaweza kafika hata kama milioni, yani hela ni nyingi ya kujenga nyumba au kununua hata kiwanja.
Miaka 2 ni mingi sana kwa kidonda kama hiki, alafu umeshasema kwamba umehangaika sana kwenye hospitali.
Labda tukikiangalia hapa naona kwa chini ndo kuna hali mbaya zaidi, na kwa juu naona kuna kama kuna kauka fulani, na umeniambia kwamba kidonda kimekusumbua sana. Labda wewe kwa mtazamo wako hapo, hali ya kidonda chako ambavyo kama umeendelea kuipitia katika miaka hii miwili, unaona kipo katika hali gani?
Mimi naona hali ya kawaida kutokana na mimi nishazoea kinakauka kama hivi na kurudi, kinakauka kama hivi na kurudi. Kwa hiyo mimi kinapokauka kama hivi namwachia Mungu tu nione maajabu yake kama kitakauka moja kwa moja au kama vipi ndo mtakuwa mchezo ule ule.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kinafika kama hali kama hiyo alafu kinarudi tena kwa hali ya kasi zaidi na kusababisha maumivu.
Yaani unaweza kuona kabisa hichi kimepona, ila kikianza kurudi hapo wewe mwenyewe ndo utashangaa.
Maumivu yapoje? Yani kunakuwa na maumivu makali au ni unakuwa unaishi tu kawaida, yani hamna maumivu yoyote?
Maumivu yapo kwa sababu hichi kidonda, hakuna kidonda kinachokosa maumivu. Maumivu yapo, sema ndo hivyo. Tunatumia tu dawa za kupunguza maumivu nini na maisha mengine yanaendelea.
Hapo ulipo unatumia dawa yoyote yani kwa sasa hivi hapo?
Situmii dawa ya aina yoyote kwa sababu kama dawa nishatumia dawa nyingi sana na sijaona ni maendeleo yoyote. Ni hapa mimi saizi nimemwachia Mungu tu atende miujiza yake.
Lakini kukisafisha unakisafisha.
Kukisafisha na kisafisha, na ndio maana mpaka mwenyewe unakuja hapa unakikuta kipo hivi.
Kwa mtazamo wako, labda una kwa ushauri ambao umepewa na watu hao wanasema labda nini sababu ya kidonda hiki kufanya matatizo kama hayo, labda kuwa na kinakaribia kupona halafu kinarudi tena. Watu ushauri wao unasemaje, au na wewe mwenyewe mtazamo wako unaonaje kuhusiana na hicho kidonda?
Kila mtu unajua anaongea lake, wengine anakuambia imani za kishirikina, wengine anakuambia labda kuna matatizo, ila sasa ukisema matatizo, yani mimi nishapima vipimo vingi ili kujua kwamba hichi kidonda kwa nini kinanisumbua. Ila ndo kama ninavyokuambia, kila mtu atabaki na imani yake. Mimi kwa sasa hivi hapa nimeona bora nimwachie Mungu. Wao wanaamini kwamba kuna imani za kishirikina, basi acha waamini hivyo.
Naam, kwanza nikuambie pole sana, halafu pia niende kwa watazamaji ambao wanatazama hivi sasa. Ndugu mtazamaji, najua mbele yako umeshuhudia kidonda hiki na najua kuna watu wengi ambao mmepitia changamoto katika maisha, na huenda labda katika changamoto hizo wapo ambao wamekutana na swala kama hili ambalo kaka yetu hapa mbele yetu amekutana nalo. Labda kwa upande wako, kama una ushauri wowote kwake au kuna tiba yoyote ambayo labda inaweza ikatokea ukamshauri, basi unaweza ukawasiliana naye na kutuambia labda nini haswa ambacho kinaweza kikafanyika ili kuweza kumsaidia kijana huyu aliyekuwepo mbele yako. Labda hivi sasa wewe unahitaji nini kutoka kwa watazamaji ambao wanakuangalia hivi sasa?
Mimi ninachohitaji, yani mtu yote anaweza kunipa msaada tu kwamba hichi kidonda kipone kabisa, yani kikauke kama palivyokuwa huko. Ndo nachokihitaji mimi kwa sasa hivi. Yani sihitaji chochote zaidi ya hichi kidonda tu kipone yani.
Lakini shughuli zako zingine za kimaisha una uwezo wa kufanya
Na kuna mambo yanaendelea na kuna mambo ndo yaishafeli yani kwa sababu ya hichi kidonda. Ila kuna mambo mengine madogo madogo yanaendelea kama kawaida.
katika kujitafutia riziki? Vipi, unaweza ukatafuta riziki vizuri na kupata pesa ya kuendeleza maisha yako?
Riziki tunatafuta ndo hivyo hivyo, kwa sababu ukisema usitafute riziki hakuna mtu anaweza kukaa bila kula. Yaani riziki tunatafuta hivyo hivyo kwa ugumu, kwa nini? Ili mradi mambo mengine yaendelee. Ukisema kwa sababu ukae kidonda kina miaka 2.5, wewe utakaa miaka 2.5 bila kula, kitu ambacho hakiwezekani. Tunapambana hivyo hivyo, tunachokipata tunashukuru Mungu.
Naam, ndugu mtazamaji, unavyoona kidonda hicho na umesikia maelezo yake, anasema kwamba kidonda hiki kina tabia ya kukauka na kurudi, yani kwamba hakina tamati ya kusema kwamba kipone. Miaka miwili amepitia na maumivu makubwa mbele yake yamekuwepo katika kidonda hiki ambacho kimekuwa kikimsumbua sana katika mguu wake. Amekwenda hospitalini, madaktari wamehangaika, amehangaika tiba za hapa na pale, mpaka hivi sasa amefika tamati ya kusema kwamba amekata tamaa ya kukihudumia kwa sababu ya kukosa pesa ambazo zimekuwa zikipotea katika kidonda ambacho kimekuwa hakiponi. Hebu imagine kidonda, unaenda hospitali unatumia gharama kubwa, lakini mwisho wa siku kinaonyesha matumaini ya Kupona na baadaye kinarudi katika hali ya mwanzo. Labda wewe kama wewe ungechukua hatua gani? Ungeendelea kupoteza pesa ama ungeamua kukata tamaa kama yeye alivyokata tamaa na kuona aweze kutoa sauti yake kwa wewe mtazamaji unayeangalia hivi sasa? Ni muhimu kutoa ushauri wako kama kweli umewahi kupitia swala hili na kupata suluhisho. Huenda yeye pia anaweza akasaidika. Ni kijana mwenzetu na wote tupo katika maisha, safari kubwa ya maisha iliyokuwepo mbele yetu. Labda unapenda kuambia nini watazamaji?
Mimi napenda kuwaomba kwamba yeyote yani mwenye uwezo kwamba anaweza kunisaidia hichi kidonda kikapona, basi mimi nahitaji msaada wake. Na hilo ndo kikubwa ambacho naweza kuwaambia Watanzania wenzangu.
Naam, kama mlivyomsikia ni swala lile lile la kuomba msaada kwa wewe mtazamaji ambaye unaweza ukatoa msaada mbele yake. Niseme tu kwamba wewe unaweza kutoa msaada, basi tumia nafasi hii kuweza kumsaidia kijana huyu. Sisi sote ni watu ambao tunapitia mambo mengi katika maisha na ni muhimu kusaidiana. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV pamoja na Wapende TV, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuweza kupitia matukio na habari mbalimbali katika chaneli hizi pendwa. Usisahau kubonyeza alama subscribe. Asante sana.